Ni katika ukumbi wa hoteli ya Amani Complex iliyokuwepo wilaya ya Mjini, mkoa Mjini Magharibi Unguja, katika usiku wa mwanamke hazina, ikiwa lengo ni shamra shamra za kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Viongozi kutoka sehemu tofauti tofauti wameweza kujumuika, wakiwemo kiongozi kutoka Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, lakini pia viongozi kutoka Baraza la Sanaa Sensa ya Filamu BASFU Zanzibar, lakini pia kiongozi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, lakini pia mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki pia wameweza kuungana kwa pamoja, ikiwa lengo ni kujadili nafasi ya mwanamke katika utawala na uongozi wa fasihi ya Kiafrika. Akitoa hotuba kwa niaba ya Waziri wa Habari, Katibu Mkuu wa wizara hiyo Bi Fatma Hamad Rajab, kama anavyoeleza.
Kipekee niwapongeze viongozi na wadau wote wa Kiswahili mlioshiriki katika mjadala huu. Uwepo kwenu hapa ukiwa katika makundi mbalimbali kunadhihirisha kuwa lugha ya Kiswahili ina wenyewe na wenyewe ndio sisi. Hivyo basi, tunapaswa kuwa mstari wa mbele katika kuratibu shughuli zinazohusiana na maendeleo yake kitaifa, kanda na kitaifa. Vile vile nitoe pongezi za dhati kabisa kwa wizara zetu mbili zenye dhamana ya kuratibu vyema tukio hili kupitia BAKITA na BAKIZA. Tukio hili adhimu ambalo kwa kweli leo tumeona huu mjadala wa wazi wa mwanamke hazina kwa maono yao makubwa na kwa kuibua mada yenye uzito mkubwa, hususan inayosema nafasi ya mwanamke katika uongozi na utawala kwenye fasihi ya Kiafrika. Mada hii ni mwangaza wa ukombozi wa mwanamke katika masuala ya uongozi na utawala. Ni sauti inayoeleza wazi kuwa mwanamke hawekwi nyuma au mwanamke hawekwi kando ya historia, bali ni mhusika mkuu wa historia. Napenda kukiri kwamba tukio hili ni jukwaa muhimu la kutafakari, kusherehekea na kuenzi nafasi na mchango wa mwanamke katika maendeleo ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni, hususan kupitia tasnia ya fasihi ya Kiafrika. Ni mjadala unaotupa fursa ya kutafakari nafasi ya mwanamke katika jamii yetu ya Kiafrika. Ifahamike kwamba mwanamke katika ulimwengu huu, hususan katika nchi zetu za Kiafrika, amepitia hatua nyingi sana. Baadhi ya hatua hizo zilimdhalilisha mwanamke na kutweza utu wake. Mfano, kutopelekwa shule, kuozwa katika umri mdogo, kufanyishwa kazi zote za nyumbani na kunyimwa haki yake ya urithi kutoka kwa wazazi au walezi wake. Hata hivyo, kadri miaka inavyoendelea kupita, mtazamo huu umekuwa ukibadilika siku hadi siku, ambapo kwa sasa mwanamke amepewa heshima kutokana na kupewa fursa ya kushiriki sawa sawa na mwanamume katika siasa, uongozi, uchumi na biashara, ujasiriamali, sanaa, michezo na shughuli nyingine za kiuchumi. Ninawashauri wanawake nchini kote kuchangamkia fursa hizo kwa manufaa yao, vizazi vyao na taifa kwa ujumla. Narudia kuwapongeza kwa uamuzi mlioufanya wa kushiriki katika mjadala huu. Serikali zetu zinaunga mkono jitihada za kumkwamua mwanamke kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kijamii, na zimejizatiti katika kuandaa na kutekeleza mikakati muhimu inayofanikisha mwanamke kupata mafanikio zaidi duniani kote. Ninamalizia, washiriki wote muwe mabalozi wazuri wa kuunga mkono jitihada za kumkwamua mwanamke katika nyanja mbalimbali katika maeneo yetu na kumwezesha kunufaika na fursa nyingi zinazopatikana ndani na nje ya nchi yetu.
Tulikuwa hapa katika ukumbi wa hoteli ya Amani Complex, wilaya ya Mjini, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Jina langu ni Hassan Saidi, lakini nyuma ya kamera ni Ashura Mzee.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.